Na viongozi wenu, mketi na deputy governor, mketi na governor mwenyewe rafiki yangu Kiingi, mketi na wengine wakina Joho, mna viongozi. Hata Mvurya mtafute, mwambie njia yetu ya watu wa pwani iwe moja. Sasa muungane na wenzenu, tuambie si watu wa magharibi, tuambie Mudavadi, tuambie Wetangula, tuambie viongozi wako huko wakina Oparanya washikane na nyinyi. Tumuulize President Uhuru aambie watu yake ya mlima waungane na wengine, kwa ajili watu watakaopata shida sana Ruto akichukua nchi hii sio nyinyi, ni Wakikuyu ndio wana mali, ndio wanapenda biashara, na atawafungia. Saa hii wanapiga makofi, wanaimba vijana vijana huko. Na mtu kwa ajili anataka kura yako anakuambia atampa mtoto yako wilibaro, badala ya kuambia nitakuja na mtindo wa kuwasomesha information technology, teknolojia ya kupata information ya kufanya mtoto yako awe tajiri akiwa hapa Rabai bila kwenda Nairobi. Anakuambia ataletea mtoto yako wilibaro, ataletea mtoto yako mkokoteni. Na wewe unapiga makofi, mshenzi sana, nyinyi washenzi sana. Na mtu anakuambia sisi tunakuja na pati ya watu wa wilibaro, na kwa ajili watu wa shida ni wengi, wanaingia wanasema huyo ndiye atatuokoa. Mimi nataka kuambia kama mtafanya makosa ni yenu. Msiniambie sikukuwa hapa nikawaambia. Nimesikia watu wa pwani wanataka chama chao, wanataka nini, sawa, waandikishe chama, waende waketi na wenzao, wasikubali chama cha namba 2. Mimi naambia nyinyi, mtalia machozi vijana, vijana nyinyi. Na anasema tunataka kutengeneza serikali ya hustlers. Ndugu yangu, hautasoma na usome na usome, hautaona jina la mtu wa pwani. Mwambie dada yangu yule anaitwa Aisha Jumwa, mwelezee kabisa, akifuatana na yeye ataomba chupu yeye. Mwambie mimi nimesema kweli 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 kweli. Wa kwanza deputy governor alipata tabu sana, na watu hawakujua kila mtu atapata ile inaua watu, watu wakaanza kumkimbia. Mimi watu yangu wote governor pata corona, hata mke wangu, watoto wangu, mimi peke yangu ndio sijapata. Wengi wametaka nipate na siwezi kupata. Kwa ajili mimi ni, na hii nchi ni nchi ya historia, historia ya kidini na historia ya mambo ya, na kitu kingine ukijaribu utakuwa umenitangulia. Anybody was trying to fight Nairobi haraka, ana wale wanaitwa wamlamua wake, wale mabwana zake mtuliza, wale waliona akiolewa kama wako ama wale wana historia yake, wasonge karibu kumwambia mama, hii ndio mama kwamba mama yuko sawa sawa, na tutakusaidia mambo yote Frank, tutakusaidia. Nilikusaidia kupata amani, tutakusaidia, tutakwambia ujiunge na wenzako, uwe pamoja na Nakuru. Niko deputy, unataka kuja kuona ofisi yangu ya Nakuru? Hakuna gavana iko na wewe ndio mimi najua, na mimi nitakuunga mkono, nikikuunga mkono.
Tafadhali familia ya Mzee Baya, tengeni mara moja tu tupige